Nashukuru sana kwa kuja Chikira.
Usijali. Mdogo wangu aliniambia nije nikusikilize. Kwa nimefika. Karibu sana.
Asante. Unajua katika hii dunia siku zote vitu vizuri huja kwa watu ili tuweze kuvifurahia. Kama unifahamu, mimi naitwa Angel, ni mfanyabiashara, najishughulisha na biashara za mikopo, kukopesha wajasiriamali wadogo wadogo na wakubwa. Kwa hiyo kwenye biashara zangu hizi najua nakutana na mambo mengi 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 mengi. Kwa hiyo nilikuwa natamani sana kupata mtu wangu, yani ningekuwa na mtu wa karibu ambaye nitashare naye vitu vingi, ningebadilishana naye mawazo, idea mbalimbali. Na nikaona wewe unanifaa kabisa. Hivyo yani.
Sijakuelewa. Yaani una kazi unatamani mimi niwe ni manager au niwe ni mtu ambaye labda inakuwa labda nakutafutia masoko hivyo.
Hapana Chikira, hujanielewa. Sio maana yangu hiyo.
Una maana gani?
Yaani namaanisha hivi, ningekuwa na mtu wa karibu ambaye nitakuwa nashirikiana naye kwenye mambo mengi. Alafu kitu kingine ambacho ukijui, mimi nakufahamu vizuri sana. Mara nyingi nimekuwa nikikuona unapita pale ofisini kwangu, ni mtu ambaye uko busy, yani umefocus kwenye mambo yako, yani hauna michanganyo na watu wengi, yani kukaa navutiwa sana na mienendo yako. Alafu pia mdogo wako ni rafiki yangu mkubwa sana. Kwa hiyo hapa nimekaa na mtu ambaye ninamfahamu vizuri, yani sijakosea.
Kwa hiyo haya ndio ambayo mlienda mkakaa na mdogo wangu mkayapanga ili nifike hapa mniambie mambo haya.
Unajua Chikira, labda naweza kaa nakukosea, najua pengine navunja mila na desturi za Afrika, kwa sababu kwa mwanamke kueleza mambo kama haya kidogo inakuwa sio utaratibu wetu Kiafrika. Naomba unisamehe kwa hilo, niwie radhi. Lakini nimeona tu yani nikwambie ili tu moyo wangu uwe na amani. Chikira.